Karibuni kwenye uzinduzi wa sita wa Mr. Tanzania kwa mwaka 2018. Uzinduzi huu unadhaminiwa na Pilipili Entertainment wakiwa media partner na ITV na Radio 1. Kama nilivyotoa hizi karatasi hapo, inaonyesha kwamba tutaanza kurusha matangazo yetu katika mikoa saba. Mwaka huu tumegawanyisha mikoa saba kwa ajili ya kumtafuta Mr. Tanzania. Na Mr. Tanzania mwaka huu ipo sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni Mr. Tanzania yenyewe ambayo grand final yake itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2018. Na mwaka huu mdhamini wetu Pilipili Entertainment ameongeza kipengele kingine, tutakuwa na Miss Fitness Tanzania, alafu tutakuwa na Mr. Handsome Tanzania, tutakuwa na Mr. Photogenic Tanzania. Sasa Mr. Handsome na Mr. Photogenic wale wanapokuwa kambini, kutakuwa kuna games challenge ambazo zitazalisha mtu mmoja anaitwa Mr. Fit, alafu watazalisha mtu mwingine anaitwa Mr. Popular. Na mashindano haya yatakwenda kwenye kanda saba. Kanda ya kwanza ambayo itarushwa moja kwa moja na ITV tarehe 18 mwezi wa tarehe 18 mpaka tarehe 19 tutaanzia na Mwanza. Alafu tarehe 20 na 21 tutakwenda Arusha. 22 mpaka 25 mpaka 26 tutakuwa Rukwa. Tarehe 2 mpaka tarehe 3 mwezi wa 11 tutakuwa Dodoma. Tarehe 11 mpaka tarehe 12 tutakuwa Mtwara. Tarehe 17 na 18 tutakuwa Mbeya. Tarehe 25 tarehe 26 tutakuwa Dar es Salaam. Na kama nilivyosema kwamba fainali yetu ya ushindani huu itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2025. Na zawadi kwa mwaka huu zimeongezwa kwa upande wa kinadada kwa sababu ya Mr. Fitness Tanzania. Kwa hiyo zawadi tunazoziongelea safari hii, kama still Mr. Tanzania atapata gari na milioni 5, na Miss Fitness atapata gari na milioni 3. Mshindi wa Mr. Handsome atapata milioni 5 na mshindi wa Photogenic atapata milioni 5. Mshindi namba 2 atapata fedha taslim shilingi milioni 5 na mshindi wa Mr. Kamal Tanzania atapata zawadi ya milioni 2. Na bado mshindi wa Mr. Fit atakuwa na zawadi ya milioni 1 na mshindi wa Mr. Popular atakuwa na zawadi ya milioni 1. Ndugu waandishi wa habari, vigezo vya mavazi kama nilivyoonyesha hapo ndio vitu ambavyo washiriki watatakiwa wavifuate. Sheria za msingi zote ambazo Mr. Tanzania atatakiwa zitumie zipo, tumeshaziorodhesha. Mr. Photogenic wapo na Mr. Fitness. Mwenyekiti wa kamati ya Mr. Tanzania Bwana Nilesh Bhatt, nilikuwa naomba aje Aweze kuongea machache.
Secondly, we have also decided this time to do prejudging at the regions, similar to that of something which happens in beauty pageants. So we decided this time to go to different, different regions. We have shortlisted 7 regions right now, and we'll be going there and we will be doing prejudging and selecting the candidates from those regions and bringing them to Dar es Salaam for the grand finale. We'll be having a very vigorous and very fantastic boot camp, which will be starting from 13th of November, ending at 16th November. And the most important part of this whole event is the reality show.
Ongezeko la sita ambalo amelifanya, na hilo ni kwa ajili ya kina mama, kina dada ambao na wao pia wamepewa fursa. Walikuwa wakimpigia simu sana mara nyingi wakisema, bwana, mbona unachukua wanaume tu, mbona unachukua wababe tu, sisi vipi? Na sisi tunatuona kwenye gym. Nadhani tunaona dada zetu, mama zetu, ma girlfriend wetu, si ndio? Tunaona kwenye gym mara nyingi wanajifua. Sasa tunataka kwamba na wao pia wapate fursa, waonyeshe kile kwa ulimwengu nini walichokifanya pale, na waonyeshe ni baadhi ya miili yao, kuonyesha misuli na kadhalika. Kwa hiyo Pilipili Entertainment imekuja na swala hilo la kuwafanya na wao pia waonyeshe ulimwengu kwamba wao pia wako katika mkondo huo. Jingine tofauti safari ni kwamba ile prejudgment inakwenda kufanyika mikoani. Imechaguliwa kama mikoa 7. Ina maana wale walikuwa kwa mikoani kule, Pilipili Entertainment itawafuata kule kule, TBBF itawafuata kule kule, iweze kufanya prejudging ili upatikane huyo mmoja au wawili waweze kuja Dar es Salaam.
Mashindano yetu yameandaliwa kwa ufundi mkubwa sana. Kitu kinachotafutwa hapo sio ukubwa tu wa mwili, lakini tunaangalia ile misuli ya muhimu ambayo inatakiwa. Mara nyingi sana wachezaji wanakuwa wanafanya ratiba. Wanapofanya ratiba ile wanajenga misuli ya mikono, miguu, tumbo, mgongoni kwa juu na chini. Kwa hiyo kadri anavyofuata ile ratiba anakwenda anakuwa anafikia vigezo vinavyotakiwa. Kwa hiyo tutapata vile vigezo kutokana na hizo commanding pose 7. Pia kutakuwa na free pose ambayo mtu anaonyesha umahiri wake. Kwa hiyo hilo ndio la kwangu kubwa katika idara ya ufundi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.